Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari. Amkeni, amkeni kuelekea tarehe 16 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kunako mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al Hikma Foundation chini ya mwamba wa miambani Sheikh Nuruddin Kishki, dai wa kimataifa, ambapo tukiwa tunaamka na kuangalia namna gani ambavyo Waislamu lakini pia na Watanzania kwa ujumla wanaelekeaje katika siku hiyo na vipi ambavyo watakavyokwenda. Na hapa tupo katika eneo la Mbagala. Mimi naitwa Mzee wa Amkeni Amkeni na niko na ndugu yangu Madebe Lidai katika siku ya leo, ambapo tutakuwa tunaamka lakini pia tunawapa watu maswali na pia vile vile tuna zawadi za kuwapa ndugu zetu hawa katika siku hiyo, ili kusudi basi nao pia wawe ni miongoni mwa watu ambao watakaokuwa wanafurahia kuelekea katika siku hiyo. Na moja kwa moja pia kuelekea tarehe 16, wewe unajiandaje kufika kwa Mkapa?
Najiandaa vizuri kwa sababu mara nyingi sana huwa yanaanza mapema sana, anaishia saa 7 mchana. Ina maana ni muda mzuri. Nimejiandaa kwenda asubuhi mapema, natinga kanzu yangu nikiwa kama Muislamu, nafika pale kwenda kumwangalia mshindi wa kuhifadhi Qur'ani. Lakini naamini kabisa kwa sasa hivi tunaweza tukashinda sisi wa Tanzania.
Kwa nini?
Tumejiandaa vizuri maana zaidi ya mara mbili au mara tatu hivi kuna wenzetu wamechukua kutoka nchi nyingine. Ina maana awamu hii inawezekana tukabakisha Tanzania milioni 30. Exchange kwa dola ikabaki kwa T shilling.
Ni mashindano ambayo ni yani yana umuhimu mkubwa sana kwa sisi Waislamu. Sawa bwana, na jamii mzima hata kama si Waislamu. Kwa sababu tunaona watoto wadogo wamehifadhi Qur'ani, tunaenda kushuhudia na sisi pia. Kwa hiyo niseme tu nimejiandaa vizuri na ninaisubiri kwa udi na uvumba tarehe 16. Na mimi nitakuwepo hapo kwa Mkapa.
Inshallah.
Asante sana.
Shukrani sana.
Thank you.
Bana, tarehe 16 umejipangaje kufika uwanja wa Mkapa?
Kikubwa uzima, nashukuru kijaliwa afya tunahudhuria pale. Nimejipanga vizuri kwenda kuhudhuria kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Na wengine nao unawaambiaje?
Na wengine wakaribisha sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni bure, na wakaribisha sana kuja kusikiliza.
Tunaanza kuuliza swali. Yupi ambaye yuko tayari kwa sasa nianze kumuuliza? Bana, mambo vipi?
Mambo poa, kwema?
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Naamini fulana yangu hii unaiona ambayo nimevaa. T-shirt yangu hii. Kuna namba hapa. Hizi namba kuna tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2025. Hem, tamka kwanza.
Tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2025 kutakuwa na mashindano ya Qur'ani
Unajua kuna nini siku hiyo? Mabara yote ulimwenguni. Sasa nitakupatia nafasi ya kuchagua miongoni mwa namba moja hapo hapa. Ukichagua nitakuuliza swali kulingana na namba hiyo, ukipatia nitakupatia zawadi. Upo tayari? Chagua namba.
namba 16
Namba 16. Mashindano makubwa zaidi ya mabara yote ulimwenguni yanaandaliwa na Al Hikma Foundation. Sasa hivi ni mara 25 yanafanyika katika uwanja wa Mkapa, yani robo karne. Umechagua 16 namba, si ndio? Sasa niambie, yani hii mara 25, je, mashindano ya 16 yalifanyika mwaka gani?
yalifanyika mwaka 2015, 16 2016. Mashindano kumi na ngapi? Mashindano ngapi?
Nakuuliza wewe. Swali lishaenda hilo.
Na 2017.
2017. Asante kwa kujaribu.
Hii sasa ni mashindano ya ngapi? Ya 25. Mwaka gani mashindano ya 16 yalifanyika? Mahesabu hapo.
Niambie, 25, mashindano ya 25.
Ma 25 2000 basi 2016 alifanyika.
Una uhakika?
2016. Na uhakika.
Mbona umesema basi 2016?
Kwa sababu 25 hii. Lete t-shirt hiyo.
Au sio?
Lete t-shirt. Kwa sababu nishashinda.
Haya bwana. Madebe, hebu tumchanie kabisa kwa sababu t-shirt ni mpya, sio kwamba kwa hiyo bana, Al Hikma Foundation kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2025 ndani ya uwanja, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Natambuli kama vile wachezaji wanakutambulishwa, na mimi ngoja nitambulishwe.
Niambie bwana, kwa mara nyingine tena baada ya kupata t-shirt, namna gani ambavyo utakavyohamasisha na wengine waweze kufika?
Hapo sasa nitawahamasisha kwa sababu mimi lengo langu ni lile lile tu. Mwaka huu linabaki Tanzania. Lishaondoka sana, mwaka huu inabaki Tanzania. Na mwaka jana aliondoka nayo kati ya Ivory Coast, Mali, Senegal, katika hizo nchi hizo tatu hizo.
Ilikuwa na Ivory Coast.
Lakini mwaka huu tunabakisha wenyewe, watu tujiandae twende kwa wingi kwenda kwa support. Akisoma Mtanzania nitasherehekea sana, ila wakisoma wote nitasherehekea, ila Mtanzania nitafurahi sana kwa sababu lengo si hapa hapa ibaki.
Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue.